Freddy. Habari yako?
Kwa salama.
Eh.
Eh.
Hey, unanikumbuka?
Eh.
Eh.
Wewe ni kama naweza sikukumbuki wewe.
Unikumbuki?
Sikukumbuki kabisa.
Eh, venye tulikuwanga shule, unajua Stella?
Stella, Stella, Stella. Kumbe shule ilikuwa wapi hapa?
Si huko Ndrushe.
Ya, Ndrusha najua huko.
Eh.
Kumbe ni wewe ndiye Stella, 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 Stella tulikuwa wawili prefect na Stella mwingine. Ulikuwa prefect.
Si ni mimi?
Basi. Ai.
Eh.
Kaenda aje?
Hey, na siku hizi umeng'ara.
Mimi nakuwa tu hivi kutoka kitambo mimi.
Hapana. Venye ulikuwa shule huko hivyo.
Mimi maisha hupatilika.
Eh.
Unajua demo venye unakuro demo venye una change kufaa, unaelewa?
Mhm.
So
Si tuko.
maisha ilienda aje?
Maisha iko tu. Hivyo tu venye unaona yani.
Naona wow.
Mm.
Mimi nilifikiria wewe unasoma hadi university umalize shule. Kumbe hujamaliza bado.
Sikumaliza.
Kwa nini?
Kitu ilienda ikaenda hivyo hivyo ikaendanga hivyo.
Kaendana tu hivyo.
Eh.
Eh. Na venye ulikuwanga kielezo kwa wanafunzi wengine.
Wewe wachana na hiyo.
Nakumbuka mwalimu Fred venye alikujanga shule kwa klasi akisema, kwetu kama mtoto nani atamaliza shule sababu venye ulikuwanga mrembo.
Mm.
Sasa unajua sisi wanaume akisema, soma tu malize shule mama. Sasa hiyo sisi wanaume mioyo sina yani sina tunaumwa sana. Kwa nini unajua? Kwa sababu ulikuwanga mrembo hataki sasa sisi tuongoze ama tukukatie yani, unaelewa?
Mm. Sasa wewe si wachana na hiyo maneno. Aki nakwambia sasa niko shida na shida iko.
Kwa shida.
Mm.
Unajua wewe ndio ulifanya nikaacha shule.
Wakati pia nilifanya
Wacha nikwambie sasa, wewe ndio ulifanya nikaacha shule. Unakumbuka siku ya bashi yenye ulienda kwa jikoni ukakulanga mandazi, ukasema ati mimi ndio nimekula sababu mimi nilikuwanga boy mbaya sana nikiwa shule, unakumbuka?
wewe wachana na hiyo maneno. Sasa hiyo maneno si ni ya shule.
Kumbuka tu venye ulikuwanga tu unajiunopoa ukirombosea walimu wakicheka tu wakisema ni nini mtoto amalize shule. Hataki watu kama sisi tukukatie, unakumbuka?
Sasa wewe wachana na hiyo maneno. Aki nilikuwa tunataka unisaidie aki.
Cheki.
Mm.
Kumbuka tu venye ulikuwanga unapika luku safi. Sasa hiyo unasema ati mimi ni mtoto wa masikini, unakumbuka? Unakumbuka tu venye ulikuwanga na kiuno fiti.
Eh.
Siku moja nikakuja nikasema, "Hey man, uko fiti but
Unaona nini? Sasa hiyo si ilikuwa ni masharti ya shule tu sasa unaona.
cheki." Sasa mtu akikwambia uko fiti na sasa hiyo unanipeleka kwa mwalimu ananikonga. Niko tu fiti, sisema kitu kingine.
Eh.
Kumbuka ile siku yenye nikujanga nikasema haki nataka tu kuwa rafiki.
By the way, wewe fanya hivi. Aki nisaidieko tu, nisaidieko tu hata na finje.
Cheki, kumbuka tu cheki, kumbuka nini?
Kafinje tu. Mm.
Vile English ilikuwa ngumu kwangu sana. Sasa hiyo nikasema haki nisaidie tu hii mtihani at least ni pass. Ukaniambia nini? Niletee kangumu sita ya tatu hiyo. Nikaletanga.
Mm.
Ukanifanyia mtihani. Sasa hiyo nikapata 9, wewe ukapata 45 out of 50.
By the way, wewe wachana na hiyo maneno.
Nikasema hata mimi mwenyewe ningefanya hiyo nini ningepata 9, ningepata hata 20. Kumbuka. Kumbuka tu siku yenye nilikuja kwako nataka nikukatie. Sasa hiyo unaniambia ati oh kuna watu na viatu sababu mimi ni mweusi sana unaniambia mimi ni kiatu. Na mimi sasa hiyo nataka niongee na wewe, kumbuka.
Sasa ile unaniona niko na shida unaanza kunikumbusha hiyo maneno, si ndio?
Si shida, maisha uchenje.
Si usahau hiyo tu. Si uachane na hiyo ya zamani ikae.
Sasa wewe ndio ulifanya nikaacha shule nikaenda Nairobi.
Mm.
Nikufika Nairobi nikaanza kufanya kazi ya mjengo.
Mm.
Venye nilikuwa nafanya kazi ya mjengo, Mungu naye ni nani?
Mm.
Bosi mwenye alikuwa anakufanyisha kazi ya mjengo, sasa alikuwa mwanamke.
Mm.
Sema huyu kijana anakaa Mluya na ako na nguvu sana.
Eh?
Sasa akanifanya mimi kwa bwanake. Sasa hiyo namkula yeye nakula na pesa. Maisha uchenje, angalia venye
Mm. Lakini ndio nakwambia uko poa yani. Kwa vile ulipata maisha mazuri ndio nakwambia uko poa.
cheki, si ndio niko fiti.
Sasa wewe kwa hiyo maneno nilikuwa tu nataka unisaidie tu, yani nikafinje tu, kafinje tu.
Sasa venye niko poa unataka aje? Na venye wewe kwanza na venye nilikuwa nataka nikutongoze wewe ukakataa, ukafanya nikaacha shule.
Wewe wachana na hiyo maneno.
Unataka pesa mimi nikupee mimi?
Wachana na hiyo maneno. Wewe nisaidie tu aki. Ukipenda tu kwa roho yako, kwa hiari yako yani.
Aki nakwambia ulikuwa mrembo. Sawa basi unataka pesa ngapi nikupee?
Yenye utaona tu. Yenye utaona.
Nikupee 200, uko na simu hapo?
Simu sina.
Hauna simu?
Mm.
Unataka nikutumia wapi? Kama una simu na bwana wako unasema tena uko na mimba.
Wewe nipe tu, yani kwa emergency tu. Yaani yenye umetembea tu naye.
Sina pesa, wacha nikutumia kwa simu.
Sina simu by the way.
Una simu? Sawa basi.
Mm.
Siku yenye utanunua simu ndio nakupea pesa sawa? Na ukae hivyo.
Ni sawa tu.
Rembo.